Hello guys, hello my people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Guys, today I am here to back what Malaika said, because when I look at the comment section I can see people throwing stones. Watu wengi wanamuuliza kwa nini, watu wengi wanamuuliza umetoa hizi vitu wapi? And guys, I am here first to say thank you so much because naona Mungu ameweza kufungua watu macho, at least watu wameanza kuona ni nini kinachoendelea na ni nini kilitendeka pale mwanzo guys, sababu wakati tumekuwa tukianalyze, nilikuwa naona watu wengi wakisema oh, Senior Dave anaweza oa Wambo, oh, Freddy anaweza oa Wambo. There were so many confusions and I was like, kwa nini watu wanasema Senior Dave aoe Wambo, ama kwa nini watu wanasema DCI Frederick aoe Wambo, tukikumbuka mahali Senior Dave aliweza kumtoa Wambo? Na niseme the way Malaika have said, Malaika amesema that Wambo is a gold digger, Wambo ni muuaji na Wambo ni mtu mwenye hmm? Do you know, so many people they don't know is Wambo. Na Wambo sahi kitu ikikuja kufanyika kwa Senior Dave ndio mnaweza jua Wambo ni nani. Sababu guys, if we can remember Wambo pale mwanzo kwenye alikuwa anachoma mtoto, kwenye alikuwa anaimba logbook, kwenye alikuwa anapita na title deed, that is not a wife material but a gold digger. Sababu there is no way unaweza kuwa umeolewa na uimbe vitu za bwanako uende ukauze mkuwa mmeshikana na bwana mwingine. So many people were saying that Wambo hakuwa na mtoto. Na Wambo, if you can remember, akisema to the sanitization yenye walifanywa na Senior Dave, akisema that niliona mtoto akienda kufikia ile unji na nikaona itamchoma, lakini nilikuambia uniamkie au kusikia. That time Wambo alikuwa anaambia this message to the doctor mwenye alikuwa the personal doctor wa familia yao, sababu bwanake alisema alikuwa amemtafutia hadi daktari wa kuwa anamtibu, so alikuwa na a personal doctor, na huyu personal doctor ndio waliweza kupora hii mali na yeye. Huyu personal doctor ndio mtoto alichomeka wakikulana wakimenyana guys, and so people were there wakisema that Wambo anafaa kuolewa na Senior Dave. Who said that Senior Dave and Anita they divorced? Nani aliona Senior Dave akisimama kwa mtandao kusema wamedivorce, isipokuwa ile siku ambayo alienda kwa Pastor Joshua na kusema yale mambo ambayo amekuwa akifanyiwa na Anita? Na nilisema yale mambo it was a control. They were under dark powers. Wote wawili they were controlled by dark powers, na zile dark powers ndizo ziliweza kucontrol Senior Dave na ndizo ziliweza kucontrol Anita Dave. Hmm? So not unless hawa watu waombewe wote pamoja. Hmm? Hakuna kitu yenye walisema ati iko pale. Mm-mm. They were controlled. Na mkuje mkumbuke Ngoko Wangule akisema that atatumia Wambo. Hmm? Atatumia Wambo kumaliza hii ndoa ya Anita Dave na Senior Dave, na akasema atatumia Anita Dave kulet Senior Dave down, kumaliza ile channel ya Senior Dave. Mkafikiria hiyo mambo iliisha, hiyo mambo haikuisha. Let me show you venye hii mambo ilifuatana na Senior Dave na ikafuatana na Anita Dave. Tunajua after Wambo na bwanake walikuwa wana collide sana and tunawaona wakifuatana kwa ofisi ya Senior Dave. Wambo akitoka pale hawakuwa wanasikizana na Senior Dave. Kwa nini msijiulize Wambo aliweza aje tena kukuwa wameanza kusikizana na Senior Dave mpaka Senior Dave akamleta kwa ofisi na akakuwa amemuajiri kwa ofisi? Mm? Kwa nini msijiulize kwa nini Senior Dave alikimbilia kusaidia Wambo? Na mjiulize ni kweli Wambo alikuwa katika ile hali ama ni uongo? Tushawahi onyeshwa video ya Wambo akiwa kwenye amekidnapiwa? Mimi sikuwahi ona hiyo video. So hizo ndizo zile maswali tunafaa kuwa tukijiuliza, na hizo ndizo zile maswali nilikuwa nataka watu wajiulize wakati nilimeka video nikasema that Wambo afai kukua kwa ofisi ya Senior Dave sababu Anita ayuko. That is what I said Na watu wengi wakanirusha mawe wakasema natetea Anita, lakini nataka kuwaonyesha that sikuwa natetea Anita wala tulikuwa tunafuata ukweli wenye mpaka sahii ndio unafanyika. Kitu kingine mkumbuke, yule demu mchawi, yule mwanamke mchawi alikuwa amevaa nguo ya kinyoka mwenye alikuja kwa ofisi ya Senior Dave, alikuwa amekuja kusema that the videos zenye zilifanywa na Wambo na yule bwanake zidropiwe, Zitolewe, na zisipotolewa Senior Dave atakipata. Nataka kuwauliza ni nani alikuwa ametuma huyo mwanamke? Na kwa nini huyo mwanamke alianza kufuatilia hizo video za Wambo? Hiyo ndio ile maswali tunaweza kuwa tukifanya nini, tukijiuliza. Kitu kingine, Senior Dave ameombewa juzi na Pastor Nancy. Na after kuombewa juzi ndio tumeona sasa watu wameanza kuanza kuona ukweli mahali ulikuwa unatoka. Je, ni ile roho yenye ilikuwa kwa Senior Dave, ni ile spirit yenye alikuwa amerushiwa ilikuwa inafunika watu macho ama ni nini? Hiyo ni swali lingine tunafaa kukaa chini na tujiulize. Kitu kingine mjue, Wambo alisema kuwa Senior Dave niye amesambaratisha boma yake, niye amesababisha kuachana kwake na bwanake Steve, yule mwenye alikuwa ni KDF. Je, Wambo anaweza kuwa ako hapo kufanya revenge ndio Senior Dave na Anita Dave waachane kabisa? Hiyo ni swali lingine tunafaa kujiuliza, sababu hatujui ni kwa nini na kulienda aje mpaka Senior Dave akaweza kukubali na kumleta kwa ofisi. Na hadi wakati Ngoko Wangole alikuja akasema that ile spirit, tunakumbuka Anita Dave akipigia Wambo na Wambo akasema ako na mimba ya Senior Dave. Na immediately Anita akatoka na Wambo akaingia kwa ofisi, na Senior Dave akasimama akasema, kama Wambo ndiye anaweza kuwa mzuri kwangu, naweza fanya nini? Naweza muoa. Turudi tukumbuke venye Ngoko Wangole alisema that atatumia Wambo na atatumia Anita. Kwa nini ilifanyika mpaka Senior Dave akakubaliana na kuleta Wambo kwa ofisi? So mi hata nikiona Wambo hapo, Wambo is just but sugar coating her name ikuwe yani yeye ni mzuri, lakini tukikumbuka kwenye alitolewa, tukikumbuka chenye alifanya, Wambo is not a good person. Wambo is a wrong number. Wambo is a wrong number. Wambo alicome up tena akasema that all what was being done during that time, it was a script. Ilikuwa script aje? Wambo, ni kuongea ulikuwa umeongea na Senior Dave mkutane ndio mfanye script? Ni kuongea ulikuwa umeongea na daktari mtumanie hizo ma messages na Senior Dave akuje sanitize ama ni nini? Na kwa nini ukafanya script na kuchomeka kwa mtoto kusema mlikuwa mnatereza kwa viti? Sababu if you can remember, daktari wakiongea na Wambo akimwambia, ambia bwanako, ebu jua venye utaongea na bwanako aweze kuchange hizo viti, sababu leather tunatereza. That why tulitereza wakati tulikuwa tunafanya lile tendo. Na hiyo unataka kutuambia that hiyo ilikuwa script? So guys, tunafaa tufunguke macho na tujaribu kujiuliza ni nini kilitoa Anita kwake na kwa nini Wambo aliingia kwa ofisi. Hiyo ndio ile maswali tunafaa tukue nayo. And I came here and said that kama Anita Dave anjaombewa, hawatarudiana na Senior Dave until aombewe ile spirit yenye alirushiwa inamcontrol iweze kutoka. Saizi tunaona Senior Dave aliombewa na kuna spirit zenye zilikuwa zinaongea, and after that tukaona the post, adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Nje adui ya mwanamume ni nani? Kwa nini aliuliza hiyo swali? Ni kufunguka, ameanza kufunguka macho, sababu alikuwa amezibwa macho, hakuwa anaona ni nini kinaendelea. Hakuwa anaona ni nini kinaendelea, na niko sure hata Anita Dave akiombewa, I have remained to say that, na sitawahi acha kusema, Anita Dave pia akiombewa, mtaona change, tutaona hawa watu wakireconcile. I said that, watu wakaniambia hawataki reconciliation, hawataki warudiane. Lakini sio sisi tutataka. Mkumbuke kuna spirit inawinda hii familia.
Kuna spirit inakimbizana na hii familia.